Karibu uweze kuzungumza na wanahabari, mmejiandaaje mbinu zenu kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Azam FC?
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum ndugu wa habari. Kikubwa kwamba sisi tuko hapa KMC tumekuja kuzungumzia mchezo wetu wa kesho dhidi ya Azam. Tunauchukulia mchezo ni kama chachu kwetu kwa sababu pia raundi ya kwanza hatukuwa vizuri zaidi, na pia tuko kwenye hali gani sisi tunaielewa kulingana na mchezo wa kesho, kwamba kikubwa mchezo wa kesho tutaenda kuangalia maeneo gani ambayo Azam ana madhaifu na maeneo gani Azam ambaye yuko strong. So na sisi tumejiandaa kwenda kuwakabili Azam kwenye mchezo wa kesho. Tunajua tunaenda kucheza mchezo ugenini na tunajua tunaenda kucheza na timu ambayo sasa hivi inakimbilia kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi tuna jinsi gani tumeandaa mipango na mbinu zetu kwenda kuwakabili Azam kesho kwenye mchezo wa kesho. Mimi naamini hamna tahadhari yote ambayo tunachukua. Kikubwa kwamba sisi tuna maumivu. Wao walikuja kwetu wakachukua pointi na sisi tunaenda kwao tunaenda kuchukua pointi. Kwamba sisi ndo tuna maumivu zaidi. Tunaenda Chamazi kama wao walivyokuja wakachukua pointi kwetu tatu, na sisi kesho tunaenda kwenye uwanja wao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda kuchukua pointi tatu kwenye uwanja wao kesho. Fundi zaidi sisi kama KMC kwenye raundi ya pili tulikuwa na makosa ambayo tulikuwa tunafanya kwa wachezaji walikuwa wanafanya makosa ambayo mwalimu ameyaona, na mwalimu ukiangalia ni mwalimu mpya kwenye timu, naamini kwamba kuna vitu vingi ambavyo yeye kwa upande wake amebadilisha. Watu walizoea kumuona Mourinho, walizoea kuiona falsafa ya Mourinho, lakini hivi leo unaenda kuona falsafa nyingine tofauti kabisa kwenye mchezo wa kesho. Lakini kikubwa kwamba hata ukiangalia raundi ya pili ambayo tumeanza kucheza na Coast, uliangalia mechi yetu na Coast, jinsi gani vijana walivyokuwa na hali, jinsi gani walivyokuwa wanapambana. Kwa hiyo kikubwa kwamba sisi tunaenda na mwalimu mwingine, na mwalimu mwingine ana falsafa zake na ana mbinu zake tofauti na mwalimu aliyopita. Kwa hiyo watu wasilete mazoea kwamba labda KMC wanacheza hivi wanacheza hivi, no. Kesho hii mechi itakuwa ni surprise kwa washabiki wetu. Kwa hiyo waje watu support kwenye mechi ya kesho. Kiukweli kwenye haya mapumziko ya muda mfupi tuliweza kufanyia kazi kwenye eneo hili, hasa kwenye masuala ya jinsi ya kudefend. Tumeweza kuruhusu magoli mengi sana, hata msimu uliopita nadhani ilikuwa ni fame kama huu msimu, lakini naamini mwalimu aliyokuja ameliangalia hilo na ameweza kutengenezea rekodi kwamba tumeruhusu magoli mengi sana. Kwa hiyo yeye ameweza kuanza hapo kwenye kufanyia kazi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo naamini kuanzia hii mechi ambayo tunaanza kesho tutakuwa makini na tutakuwa tayari kutokuruhusu magoli mengi, ila sisi tutakuwa tuko tayari kufunga magoli mengi kwenye mchezo inaanza ya sasa hivi raundi ya pili.